Jamii zinazokabiliwa na uhaba wa maji, wanawake katika kijiji cha Kithimani, kaunti ya Machakos, wamepewa mafunzo kuhusu mbinu ya kusafisha maji pamoja na jinsi ya kuyahifadhi. Mpango huo unalenga kuwainua wanawake wanaotoka familia za mapato ya kiwango cha chini na ambao hawana rasilimali za kutosha.
How many people contribute to the household income?
Ni haki ya kila binadamu kuwa wananywa maji ambayo ni safi na ni bora ya kunywa. Mingi zinapata maji ambayo si sawa ya kunywa kwa sababu yamechanganyana na germs ambazo zinaleta magonjwa ambayo yanasababishwa na maji. Na leo hii tungechukua fursa hii kushukuru Maendeleo ya Wanawake kwa vile wameweza kuleta kina mama pamoja, tukaweza kuwa na fursa ya kuwazungumzia na pia kuwafunza umuhimu na wa teknolojia hii ya sawa ambayo leo hii tunaizungumzia, ambayo inatumika kusafisha maji na kuhakikisha kwamba maji yamekuwa bora kuyanywa katika maboma yetu.
Homes to change lives in homes. We stop hearing children in schools ni diarrhea, ni vomiting, it is all dirty water. This has been passed by World Health Organization. Na sisi zote tuko na chanjo ya WHO. So there cannot be a story here. Imepitishwa na Kenya Bureau of Standards.
Kutoka Machakos tuelekee Nandi ambapo wakulima kutoka kaunti ya Nandi wametakiwa kupanda miche ya mianzi kando kando ya mito ili kuzuia mmomonyoko wa udongo na maporomoko ya ardhi. Wakizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya mianzi duniani katika eneo la Chesue, eneo bunge la Emgwen, naibu afisa mhifadhi wa misitu katika kaunti